Unaona Pasaka ilivyo, ujifikirishe wewe. Na ndio maana nilikwambia juzi, Mungu katika Kristo ameweka kila kitu ndani yako.
Haleluya.
Alikufia msalabani akachukua dhambi zako. Alifanyika haki ili wewe una haki. Alifanyika ukombozi na hekima, yote iko ndani yako. Lakini ni hatua ya kwako na mchakato wa kwako kuona hivyo na kuendelea kuishi kwa kufikiri, kwa kujifikirisha kila ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako. Sio kula mikate kwanza. Sijakwambia usile meza ya Bwana, mimi sijui, lakini nakufundisha kwanza, maana wewe ndo utakayesikia na kuamua lililo sahihi kwamba ni ipi.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa kujikumbusha, kwa kunikumbuka, kwa kufanya ukumbusho, maana yake nifikirini kile kilichofanyika kwa ajili yako. Lakini hawa jamaa, kwa sababu roho wa Mungu hakuwa ndani yao bado, kwa sababu ya msalaba, wao walifikiri mikate kama mikate. Ndio maana mchungaji mmoja alisema sehemu moja tukiwa kwenye mkutano, anatoa ushuhuda. Nilienda sehemu fulani nikatafuta mwili wa Kristo nikakosa. Nikatafuta na damu ya Yesu nikakosa. Nikakuta yule anayehifadhi hizo vitu ambayo mwili wa Yesu, mkate na damu yake, amesafiri. Kwa hiyo nikalala kusubiri arudi aje anipe mwili wa Yesu nikawalishe kanisani. Unajua maana yake anasema nini? Huyu mtu anataka kufanya ukumbusho kwa mikate, lakini Biblia izungumzii mkate, inazungumzia kufikiri kwako juu ya kile kilichofanyika kwa ajili yako, kujifikirisha kwako juu ya kile kilichofanyika kwa ajili yako, ndiyo maana ya ukumbusho. Kwa hiyo, kwa lugha nyingine, Mungu anajaribu kuambia wana Israeli, mnapofanya hivi mnakumbuka kile nilichokifanya kwenu kule Misri, yale mapigo 10, ukuu wangu mtafikiri, msifikiri juu ya mkate Bwana.
Haleluya.
Yesu ni mzuri. Hebu nisome rafiki yangu.
24 mstari.
Jifikirishe kwanza leo. Ukiwa ofisini kwako umekaa kwa kiti inayozunguka, unafikiri hivi, huyu Yesu alichokifanya pale msalabani kabisa. Lini umewahi kumwona mwenye dhambi anahesabiwa haki? Lini umewahi kumwona asiye na haki anahesabiwa haki? Lini umewahi kuona asiye mtakatifu anaitwa mtakatifu? Alafu unazunguka kwa kiti pale ofisini, alafu unabaki kusema asante Yesu kwa sababu umenistahilisha.
Amen.
Hapo unakula Pasaka.
Amen.
Hapo unakula Pasaka. Hata ile anayosema kwamba kwa kupigwa kwangu ninyi mmepona. Unapotembea barabarani unaumwa, unasikia labda mkono hauko vizuri, unasikia nini haiko vizuri, alafu unaanza kusema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kwa hiyo huu mwili si wa magonjwa, ni mwili ulio na uzima. Saa hiyo unakula Pasaka kwa sababu umeanza kufikiri na umeanza kujifikirisha. Sio utafute mkate na divai na wine, sijui divai hiyo unajua wewe. Sio uanze kutafuta hizo vitu, lazima ufikiri na kujifikirisha.
Haleluya.
Huyu Yesu ni mzuri sana. Lakini nimseme kwa sababu ninasema kwa kupumzika.
Aha.
Sifungi miaka 500 ili niweze kusema habari zake. Ninaamini, alafu naanza kujitafakarisha na kuanza kuamini na kuanza kusema. Some rafiki.
24 mstari.
6 mpaka mstari wa 8. Nisome, kidogo spidi nzuri ili tuweze kwenda mahali fulani.
Musa akatwaa nusu ya ile damu
Musa anatoa nusu ya damu ya sadaka iliyotolewa, sadaka ya dhambi. Ile damu anaitoa nusu. Anafanyaje?
akaitia katika mabakuli,
Akaitia katika mabakuli.
na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu.
Nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu.
Kisha akakitwaa kitabu cha agano
Akachukua na Biblia pia kwa mfano.
akakisoma masikioni mwa watu.
Anaanza kusoma masikioni, machoni pa watu.
Wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana
Hayo yote aliyoyanena Bwana, sio niliyoyanena mimi, aliyoyanena Bwana.
tutayatenda nasi tutatii.
Watu wanaanza kusema kwamba tutayatenda nasi tutatii.
Musa akaitwaa ile damu
Musa anaitoa damu tena,
akawanyunyizia watu,
akaanza kunyunyuza kwa watu.
akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana
Hii ndiyo damu la agano aliyofanya Bwana.
pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Sikiliza, damu wananyunyuziwa Na madhabahu na kitabu kile ambacho Musa ametumia kusoma neno ya Mungu. Alafu anapodhihirisha hii kitu, hawaelekezi watu kujitazama wao au kumtazama yeye. Anasema hii ndivyo Bwana alivyosema katika yale maneno.